Wengi mtakuwa mnamkumbuka Jocelyn Wildenstein, mwanamke aliyejipatia umaarufu kwa sura yake ya kipekee baada ya kufanyiwa upasuaji ili kufanana na paka. Sasa unaambiwa kwamba mwanamke huyo amefariki dunia akiwa na miaka 84 huko jijini Paris kutokana na matatizo ya mapafu, kwa mujibu wa mchumba wake Klein. Jocelyn alitumia mamilioni ya pesa kubadili sura yake, akivutiwa na macho ya paka na mashavu yaliyoinuka, ambapo muonekano wake huo ulimpa jina la Cat Woman. Mbali na muonekano wake, Jocelyn alijulikana kwa maisha ya kifahari na tukio la taraka yake ya kihistoria kutoka kwa bilionea Alex Wildenstein, ambapo alipokea mabilioni ya dola baada ya kuachana na bilionea huyo. Kifo chake kimeibua hisia mitandaoni, ambapo mashabiki zake wakimkumbuka kama mtu aliyekuwa na ujasiri wa kuishi maisha ya kipekee na utofauti. Sasa unaambiwa kwamba mwanamke huyo amefariki dunia, na hii ni kutokana na shida ya mapafu ambayo mchumba wake alielezea. Mchumba wake huyo hapo, ambapo wapo kwenye hiyo picha ya pamoja wakiwa wametulia kabisa. Sasa mwanamke huyo mpaka sasa hivi hatuko naye tena duniani na amefariki siku ya hii leo, na hiyo ndo habari ya mjini huko kwao. Sasa hii hapa habari pia imetrendi sana hapa nchini Tanzania, ambako watu wengi sana wameonekana wakikosoa vile ambavyo alikuwa akifanya hizo surgery. Mmoja kati ya wadau amekuja ameandika, acha afe, akizaliwa upya atakuwa paka wa hoteli. Mtu mwingine ameandika, asante Mungu kwa kutupa kibali kingine cha kuona mwaka mpya, tunashukuru sana. Mtu mwingine ameandika, da bora angekula sana panya. Mtu mwingine ameandika, kwa hiyo kafa paka kazikwa nyau ama ni vipi? Mtu mwingine ameandika, ila Mungu anatuvumilia sana jamani. Mtu mwingine ameandika, kasahau angeanza na roho saba kwanza asingekufa, sura angetengeneza baadaye. Mtu mwingine ameandika, akamjibu Mungu sasa kwa nini alimkosoa. Sasa hii hapa ni story ambayo ina trend sasa hivi. Nini maoni yako?